Perfect One Mix TV.
Bernard Membe. Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa kweli niseme nasikitika sana kwa aliyozungumza ndugu yangu Membe jana. Ndugu waandishi, chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa taifa uliamua kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu, na kama vyama makini havitashirikiana itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM. Kwa hivyo mkutano mkuu wa taifa ukatoa madaraka kwa halmashauri kuu, kamati kuu na kamati ya uongozi kuhakikisha kwamba ACT inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu katika vyama ambavyo nasema ni makini. Na niwaambieni, ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu, tunachukua nafasi hii, tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali. Sasa ndugu Membe asema ataendelea na kampeni. Hebu niambieni kwenye ukweli, mmeona kampeni ya Membe nyie? Mmeona nyie kampeni ya Membe? Mmeona? Na mimi ni kweli. Sasa naambieni kwamba baada ya kuona kwamba kampeni zimekwenda kwa takriban wiki moja na nusu, hatuoni kampeni zetu zimesuasua, na kwa kweli zimesuasua tangu wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea urais. Tukakutana kama kiongozi ilikutana, tukashauriana na Membe akiwepo. Membe alikuwepo, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi kwa sababu ni mshauri mkuu wa chama, alikuwepo. Tukashauriana kusema hivyo hivyo kwamba jamani, kampeni zetu mgombea wetu haonekani, yaani ni afadhali mzee wa ubwabwa anaonekana kuliko mgombea wetu. Tukashauriana na Membe yupo, na Membe akatoa tarehe mwenyewe akasema ikifika tarehe fulani kama sijaanza kampeni basi ni afadhali nakubali tumuunge mkono Lissu. Yeye mwenyewe tumuunge mkono nani? Lissu. Kwa hivyo kamati ya uongozi kwa kauli moja including Membe kwa kubaliana tumuunge mkono nani? Lissu. Sasa alilosema kiongozi wa chama, nataka niwaambie kiongozi wa chama ndio msemaji mkuu wa chama. Kiongozi mkuu wa chama ndugu Zitto Kabwe hakusema matashi yake, kazungumzia maamuzi ya chama katika kikao halali cha chama. Nasikitisha leo mjumbe wa kamati hiyo hiyo leo anakuja kukana hilo. Nasikitika sana. Ana dhamira gani? Ana dhamira gani? Kwa hivyo mimi kama ndo mwenyekiti wa chama, na moja katika majukumu yangu ni kusimamia maamuzi ya vikao vya chama. Mimi ni mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya chama, mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu na kamati ya uongozi. Kwa hivyo maamuzi yanatolewa na vikao hivyo, jukumu la kuonesha kwamba yanatekelezwa ni mimi. Kwa hivyo kikao cha juu kabisa kishaongoza kwamba tushirikiane na wenzetu, tushirikiane na wenzetu. Sasa mimi ni lazima nisimamie.
Na tunasema tumwangalie katika vyama ambavyo tunashirikiana navyo, vile ambavyo ni makini, mgombea yupi anaonekana atamshinda Magufuli? Hebu niambieni, katika wagombea wote waliopo, kama mtakuwa fair, nani mwenye uwezekano wa kumshinda Magufuli? Ni Lissu. Ni Lissu. Tuwa kweli kwa nafsi zetu. Kwa hivyo nasema alilosema ndugu Zitto si lake, nilosema mimi si langu, ni maamuzi rasmi ya chama. Na mimi niwaombe wanachama wenzangu kwamba haya ni maamuzi halali na lazima tufikirie discipline, nidhamu, kwamba moja katika wajibu wa mwanachama ni kuheshimu maamuzi halali ya vikao halali vya chama. Kwa hivyo naomba wanachama wote wa ACT, sio kwamba hatumpendi Membe, lakini kashindwa. Mimi namchallenge afanye hizo kampeni zake, tuone. Tuone. Tuone hizo kampeni zake ziko wapi. Basi nia yake ni kuwachanganya Watanzania tu, lakini msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba mgombea anaelekea kushinda ni ndugu Tundu Lissu. Na mimi jana nilikuwa naye Moshi katika mkutano mkubwa sana, mkutano mkubwa sana Moshi, na nikasema wazi wazi kwamba namuunga mkono Tundu Lissu, na naomba wafuasi wetu wote wamuunge mkono Tundu Lissu. Tunajua tunasubiri tu barua kutoka kwa msajili, kwa sababu msajili ndio kawaida yake hiyo. Hapa Mrema alitangaza kumuunga mkono Magufuli, kimya. Cheyo akatangaza anamuunga mkono Magufuli, kimya. Mimi niliposema Pemba kule kwamba anaelekea ni Tundu Lissu, barua tayari kwamba nyinyi mnakwenda kinyume na sheria. Mbona hawa wengine, mbona hamwasikii? Hamfanyi chochote kwa wengine hawa? Ndio akatoa kauli msajili kwamba anawataka nao Mrema na Cheyo afute kauli zao. Mrema nasikia kafuta, lakini Cheyo akasema mimi sifuti. Ni hapo hapo. Kafanya nini msajili? Juzi tuko Pemba Ditia, mgombea urais wa chama cha Chauma cha mzee Ubwabwa alitangaza pale, yeye ndio mgombea urais, ni makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar na ni mgombea urais wa Zanzibar. Akatangaza rasmi kwamba anamuunga mkono Maalim Seif na wafuasi wake wote wamuunga Maalim Seif. Siku ya pili barua kutoka kwa msajili. Kwa nini mkamruhusu mtu huyu ama chama chenu kuja kuhutubia? Kwanza akapigwa simu mzee Hashim Mita na Sisti kumwambia kwamba wa withdraw kauli yake. Mzee Hashim Rungwe akamwambia sifuti kauli, ndio hiyo hiyo. Kama unafuta chuma, futa chama, lakini haturudi nyuma katika hili. Kwa hivyo msajili ana vyama ambavyo anaonyesha kwamba havipendi, anaviandama hivyo, na kimoja ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo nasubiri katibu mkuu wetu kesho atapata barua. Kwa nini Maalim Seif kaenda Moshi? Sababu ni kwenda matashi yangu mimi mwenyewe. Matashi yangu mimi na haki katika nchi hii. Huwezi kunicontrol hata ile matokeo yangu nisiyafanye. No, that is dictatorship. Na sisi tunapigana na dictatorship katika nchi. Asanteni.